Nchi yetu ama taifa letu linakabiliwa na sensa ya 2022. Naombeni sana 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 wazee wangu na wananchi wenzangu wa Maziwang'ombe, itakapofika kile kipindi cha sensa, tujitokezeni kwa wingi kuhesabiwa, kwa sababu tutakapojitokeza kwa wingi ndiyo maendeleo yatapatikana. Mumeona sasa hivi changamoto iliyopo, tunakosa maji, au sivyo? Maji ni haba, umeme ni haba, barabara hatuna, au sivyo? Lakini tukija tukijitokeza kwa wingi, serikali yetu itaweza kupanga mipangilio yake, itafahamu kwamba Maziwang'ombe nipeleke bomba ya nchi ngapi ili wananchi wa Maziwang'ombe waweze kufaidika, uende umeme kiasi gani ili wananchi waweze kufaidika. Lakini ikiwa hatutojitokeza tukaweza kuhesabiwa, tukajua idadi yetu, basi yale maendeleo kwa kweli hayatopatikana. Tumeona kwamba wale ambao walijitokeza kwa wingi, nikija mfano wa jimbo la Wete. Jimbo la Wete pale wana kiwango kikubwa cha mfuko wa jimbo, hakipungui milioni 50 kwenda mbele. Lakini sisi katika jimbo letu hili tuna kiwango kidogo, tuna milioni 20 na kuja juu kidogo. Sasa unakuta walivyotuacha mbali, watu wa Wete walijitokeza kwa wingi, mfuko wao wa jimbo ukanona. Lakini sisi mfuko wetu ni mdogo. Tukisha kufanya jambo moja, jambo la pili hatuwezi kufanya tena jingine. Sasa naombeni sana, zamani tulikuwa tuko nyuma, au sivyo? Tulikuwa hatufahamu ni kitu gani, lakini sasa hivi kwa upendo mkubwa naombeni sana, ikifika ile tarehe tujitokezeni kwa wingi tuhesabiwe. Tumeelewana wazee wangu?
Kutokana na idadi ya wananchi wa Maziwang'ombe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, iko haja utusimamie za Mungu tupate shehia mbili, shehia kaskazini na shehia kusini. Jamaa, sensa ndio inotupa mambo yote, dawa na mambo mengine kama yanavyotajwa.
Mambo mazuri.
Tukizarau sensa tunkufa. Hivyo si watu wetu wakiwa na shehia ngapi? Mbili. Nini? Walijiandikisha vizuri. Sisi tugubiwa mambo yaliyokuwa yana haja, lakini si lazima sana ndio hizo. Kwa naomba sababu utakapokuja wito wa sensa tuhine sote ili tupate shehia mbili. Asante sana.
Sensa ndiyo pila ya maendeleo ya serikali, kwa sababu serikali hupeleka maendeleo yake kwa idadi ya watu walioko pale. Sisi, mimi nikubaliana na wewe kwamba sisi ni kweli sensa ya mwaka juzi iliyopita, miaka iliyopita ilituathiri sensa ile, kwa sababu hatukuandikishwa kwa wingi. Tuligubikwa na hilba za kisiasa. Mheshimiwa DC, watu wa Maziwang'ombe ni wengi sana. Ukiutembea mji wa Maziwang'ombe sasa hivi huwezi kufika mwisho we kabla kuchoka. Kwa idadi ya watu walioko Maziwang'ombe ni wengi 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 kweli kweli. Lakini tukiangalia serikali tu, kwa sababu hatukushiriki katika sensa, serikali inachukua mahesabu yake ya sensa iliyopita mpaka leo. Kuna haki nyingi ambazo sisi tunazikosa. Hili Mheshimiwa DC liangalie kwa kina. Kwa mfano, vinaweza kuletwa vyandarua hapa. Vyandarua vinaletwa kwa idadi ya watu kwa mujibu ya sensa iliyopita. Utakuta ni robo, wanapata nusu na robo ya watu walioandikishwa sensa wakati ule, lakini utakuta robo nzima haipati chandarua. Tunaendelea kuumia na mbu.